Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Na sisi tunatumia umeme. Kwa nini isiwe ni shilingi 1,000 kwa unit moja? Kwa nini tumeongeza hii shilingi 100? 160.
Mheshimiwa, kwa namna mamlaka hizi zinavyofanya kazi, tunachotambua ni kwamba maji ni huduma. Maji sio biashara.
Biashara, ndio.
Na ukiangalia hizi bei ambazo tunazo ni bei ambazo tunapangiwa na wadhibiti wa bei za maji. Na kitu ambacho wanakifanya kila wakati, wanaangalia zile gharama za uzalishaji. Ni kweli unaweza kuona kwa Mwanza kwa nini inakuwa hivi, pamoja na kwamba nimekuambia ndogo, lakini tuna maji mengi yako ziwani. Lakini tunachokifanya sisi ni kwamba mfano tu hapa tulipo mpaka maji yanafika hapa tuna pampu mara tatu.
Tunalinganisha na sehemu zingine.
Kwa maana kwanza tuna pampu kwenye kituo chetu cha maji kile cha kule kwenye chanzo. Tunayaleta mpaka kwenye kituo cha tiba. Baada ya kituo cha tiba yanaenda kwa mserereko mpaka kwenye kituo cha kusukuma maji cha Kona ya Bwiru. Kituo cha Kona ya Bwiru tuna pampu tunapeleka kwenye tenki letu liloko mlima wa Kawekamo. Kawekamo yanashuka sasa kwa mserereko, yanakuja mpaka kwenye kituo cha Kiseke. Kituo cha Kiseke ndio tuna pampu sasa kujaza tenki hili. Kwa hiyo kazi zote hizo za pumping ni za umeme. Na kwa mamlaka zote
Kwa hiyo ndio maana mmeongeza shilingi 160 kwa sababu ya hizo gharama.
Kwa sababu kufidia hizo gharama, kwa sababu pamoja na mamlaka hii kufanya hivyo, inatakiwa ijiendeshe kwa asilimia 100, kwa maana ya kulipia umeme, kulipia gharama za kiutumishi, kulipia gharama za uendeshaji. Na ndio maana hata hao wanaofanya tathmini ile ya bei wakishakuja wakafanya tathmini wanasema kwa nyie tunawaruhusu kiasi hiki, kwa sababu kiasi hiki mtaweza kujiendesha na wananchi watapata huduma.
Nilikuwa nakuuliza haya maswali haya ni kwa sababu na wewe umeweza kujieleza, kwa sababu mimi nilikuwa nimejipanga hapa vinginevyo. Sasa baada ya kuniambia kwamba kuna vituo kama viwili na hiki hapa ni cha tatu, na jiografia jinsi ilivyo, nimeelewa, kwa sababu sisi pia tunalenga kusimamia utoaji wa huduma bila kumuumiza mwananchi. Maana yake tunaposema shilingi 1,160 kwa unit moja ambayo ni sawasawa na kama ndoo 50 za maji, lakini wakati huo tunatumia umeme. Sehemu zingine unit moja ni shilingi 1,000. Sehemu zingine yule anayetumia umeme generator unit moja ni shilingi 2,500. Umeme ni shilingi 1,000. Kwa nini hapa iwe shilingi 1,150? Ndio nilikuwa nataka kupata maelezo kwa nini. Lakini kwa jinsi ulivyonielewesha, hii sijui kuhudumia mambo mengine, sisi hapana. Sisi tunaangalia ile gharama ambayo mlikaa na ambayo mnaendelea kuitumia mpaka kufikia hapa kulingana na jiografia, kwa sababu hapa imebidi mpasue miamba na mpaka ni mawe tu, ni mawe, mawe lazima yapasuliwe. Ndio maana kimeongezeka hicho shilingi 100, shilingi 160. Lakini pamoja na hili, mimi niseme tumekuja hapa kuangalia utekelezaji wa ilani. Sekta ya maji kwenye ilani yetu iko ibara ya 100. Tuliahidi kwamba tutapeleka maji asilimia 85 vijijini na asilimia 95 mijini mpaka 2025. Sasa Mwanza hapa Ilemela tulipo ni mjini, papo ndani ya asilimia 95. Kwa sababu hiyo asilimia 95 ni mpaka mwaka 2025. Hata tukiweza tunaweza tukafika hata asilimia 100. Sasa leo tumeweka mtandao hapa huu wa maji. Tumepata hizi fedha kutoka serikalini. Rais wetu ameleta zaidi ya shilingi bilioni 5 kwa ajili ya mradi huu. Hizi fedha ni nyingi sana. Na sio mradi mdogo, huu mradi ni mkubwa sana. Na tunakwenda kuhudumia watu 47,000. Na tunakwenda kwenye sensa. Inawezekana kwenye sensa yetu tukawa tuko zaidi ya 47,000. Kwa hiyo ninyi mamlaka ya maji mnapaswa kuweka mipango yenu zaidi, mipango zaidi kwamba Tumelenga watu 47,000, lakini hebu tuweke angalau inawezekana tukafika watu 55,000. Tumejipangaje? Ni vyema tukaweka miundombinu yetu huku tukilenga kuongezeka, kwa sababu tunakuwa tunaongezeka kila siku, na malengo ya serikali hii ya awamu ya sita ni kumfikia kila mwananchi kwa huduma zote ikiwemo huduma ya maji, lakini vile vile kumtua mama ndoo kichwani. Kwa hiyo mimi niwaombe, hebu tuangalie mipango yetu, tureview mipango yetu tena, tuangalie, je, tanki hili, hii tanki ina uwezo wa kujaza lita ngapi za maji?
Ni lita milioni 3.
Milioni
Lita milioni 3.
Tanki hili lina uwezo wa kujaza maji lita milioni 3, lakini tunakwenda kwa watu 47,000. Sasa tuangalie, je, hizi milioni 3 tumekusha liweka tenki letu hiki, tunakwenda kwenye sensa na mji unazidi kukua. Je, hizi lita milioni 3 tutazitumia kwa muda gani? Na wapa hii changamoto nikiwa na maana kwamba tunataka mji unavyokuwa na huduma ya maji ifike. Mtu amejenga nyumba yake na maji, huduma ya maji ifike. Lakini hilo inakwenda sambamba na wale wananchi ambao wametaka kufungiwa maji, basi tusiwawekee urasimu. Mimi nimepeleka maombi yangu mamlaka ya maji, nataka niingiziwe maji ndani, tusiwawekee urasimu wa kuwaingizia maji nyumbani. Lakini lingine, tusiwabambikizie bili. Kama bili yake ni shilingi 5,000 alipe 5,000. Kama ni shilingi 50,000 alipe 50,000. Kila mwananchi alipe bili ya maji kulingana na matumizi yake. Tujiepushe sana kuwawekea wananchi bili ambazo hawastahili, kwa sababu tukimwekea mwananchi bili ambayo hastahili tunamuumiza mwananchi huyo. Lakini sambamba na hilo, tujiepushe kuwabambikizia wananchi bili za maji, lakini ni pamoja na kuangalia usalama wa maji. Maji haya yanatoka ziwani. Kutoka ziwani mpaka kufika hapa ni safari ndefu sana. Niwaombe sana mamlaka za maji ambao mmepewa dhamana ya kusimamia usalama wa maji, tufanye ukaguzi wa mara kwa mara wa mabomba yetu. Pale inapotokea kuna leakage, basi tuwahi kufika na kuchukua hatua ili maji yetu yawe salama na mwananchi apate maji salama. Na ndio maana tunasema Samia maji bombani, Samia maji nyumbani. Samia maji bombani, Samia maji nyumbani. Ni maji safi. Na huu ni utekelezaji mzuri wa ilani. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana Mamlaka ya Maji Mwanza kwa kubuni mradi huu, kwa kuamua sasa kusambaza mtandao wa maji ili muweze kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini bado tutaendelea kuongezeka na kuwa wengi zaidi. Mimi niwapongeze sana kwa kuwa na mradi huu mzuri. Ni wajibu wetu sasa kuendelea kuutunza na kuulinda, na vile vile kufuatilia utunzaji wa mazingira kwenye chanzo chetu, yale mazingira yetu yatunze, na kufuatilia miundombinu humu njiani isiharibiwe. Tuweke mfumo ambao utatuwezesha kufanya monitoring ya mara kwa mara katika mfumo wetu wa maji ili mabomba yetu yasiharibiwe. Tunahitaji mradi huu utunze vizazi na vizazi. Na pia lingine ni waombe sasa. Tumesema mmejipanga mpaka mwezi wa 12 kuwa tumekamilisha mradi huu. Kwa jinsi ninavyoelewa, mwezi wa 12 mvua zitakuwa zimeanza. Mimi niwaombe tuongeze kasi tukamilishe mradi huu kabla ya mwezi wa 12. Kwa sababu mwezi wa 12 mvua itakuwa imeongezeka na wakati mwingine inakuwa ni changamoto katika kufikia katika maeneo yetu. Tuongeze kasi mradi huu tukamilishe kabla ya mwezi wa 12 na huduma iweze kuwafikia wananchi wote ndani ya wilaya hii ya Ilemela waliolengwa na mradi huu mzuri sana. Ndio tunaposema Rais anaupiga mwingi ni pamoja na miradi kama hii mizuri na yenye afya.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au Wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.